Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Amezungumza vitu fulani hivi kuhusiana na zile shutuma au zile tuhuma ambazo zilikuwa zinaendelea huko Instagram, kipindi ambapo show zake yeye zikiwa zina take place kule Marekani. At the same time pia Diamond Platnumz na yeye pia alikuwa akiperform huko huko Marekani. Sasa kwa mujibu wa mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana, amefunguka mazito kuhusiana na hivyo vitu na amelielezea hilo swala akidai kwamba kwa kawaida ni kwamba hii issue ya kwamba watu walikuwa wanacheka kwamba msanii huyu labda Diamond hajajaza au Harmonize hajajaza wakati ana perform, hicho kitu Harmonize amekielezea na amedai kwamba bwana, kiukweli ni kwamba kwa sasa hivi hakuna msanii ambaye anaweza kutoka Tanzania akafika Marekani akaperform na akajaza zaidi ya watu 1000. Hicho kitu hakipo. Hiyo ni kwa mujibu wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kwanza tumsikilize alafu tuendelee.
Hamna msanii yoyote ambaye ameandaa show yake kutoka East Africa, ameandaa show yake USA au UK, show yake yeye as man act akapata watu zaidi ya 1,000. That's lie, hayupo na hajatokea. Hamna msanii yoyote ambaye ameandaa show yake kutoka East Africa, ameandaa show yake USA au UK, show yake yeye as man act akapata watu zaidi ya 1,000. That's lie, hayupo na hajatokea.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amefunguka mtu mzima Harmonize. Sasa hii posti bwana ni kwamba imesambaa sana mitandaoni. Na hii alisema kipindi anazindua albamu yake ni kwamba watu bwana ni kwamba wamekuja sasa wamedondoka nayo hii moja kwa moja. Kwa mfano Abu Kibanga ambaye yeye ni mmoja kati ya wadau wa Konde Music Worldwide amefunguka na baada ya kuposti hiyo video akasema kwamba bwana kaka, sema tu ukweli kwamba ni Diamond, wasitudanganye hapa. Amesema hivyo akidai kwamba Diamond ndiye mtu ambaye alikuwa analengwa hapa, kwamba hajawahi kwenda kufanya show Marekani akafikisha watu zaidi ya 1000. Hakuna na haijawahi kutokea. So hiyo ni kwa mujibu wa Abu Kibanga kufuatia kwa hiyo video ambayo alikuwa anazungumza Harmonize Konde Boy. Lakini Karima Story naye pia bwana ameshuka nayo hii, ameposti hiyo hiyo.
Msanii yoyote ambaye ameandaa show yake kutoka East Africa, ameandaa show yake USA au UK. Hamna msanii yoyote ambaye ameandaa show yake kutoka East Africa, ameandaa show yake USA au UK, show yake yeye as man act akapata watu zaidi ya 1,000. That's lie, hayupo na hajatokea bado. And I think kwa sababu gani mashabiki wanajigawa? I think yani Wakenya wanakuwa Wakenya, kwa Watanzania wanakuwa ni Watanzania, kwa sababu we don't connect, hatuko pamoja. Ukiona msanii amepost "Last night was mad," ujue ni first. Of course mimi kwenye tour yangu, I came here and I just want to thank everybody who came out for me because this means a lot na imenibadilisha, imenichange. Umeona kabisa kwamba wow, kumbe watu wana consider and they love my music and they love me. Umeona? Lakini shows ambao umeona stadium, it's a festival. I went to New York and I did the festival. I went Las Vegas, I did the festival as well. So shows zingine zinakuwa ni katika venue zetu za kawaida, watu 800, watu 700, watu 500 and I know that kwa sababu I think there's a problem in
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Harmonize kwamba sababu ya wasanii kutoka Afrika Mashariki kuto kujaza, wanapata watu kuanzia 500 mpaka 800 na kuto kufika watu hata buku katika show zao.
hamna msanii yoyote ambaye
Ukiona watu wamejaza ujue kabisa hilo ni tamasha ambalo lina wasanii wengine kibao, lakini msanii mmoja, yani kama hivi Diamond akienda au Harmonize akienda akiamua kwenda kufanya show sehemu fulani, watu hawazidi buku. So hiyo ni kutokana na kwamba wasanii hawana support na pia vile vile mashabiki wamejigawa. Yani wasanii hawana support na mashabiki nao wamejigawa. Na alikuwa anamaanisha kwamba kwa mfano Diamond akienda kuperform yeye Harmonize asupport. Kwa hiyo ni kwamba mashabiki wa Diamond ndio wanaoenda. Na pia vile vile Harmonize akienda kuperform Diamond asupport. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize peke yake ndio wanaoenda, lakini iwapo kama wangekuwa kama wa Nigeria kule, akienda kuperform Wizkid, basi Burna Boy anaenda kusupport na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku unakuta mashabiki wote wanakuwa kitu kimoja, wakienda kufanya show, msanii yoyote yule kutoka Nigeria akienda kufanya show Marekani, mashabiki wa wasanii karibuni wote wanakujikusanya kwa pamoja, na hakuna ile issue ya kujibagua kwamba mimi nisimshabikii huyu na mshabikia huyu, kwa hiyo kwenye show ya huyu siendi. Hivyo vitu vinakuwa havipo. So hivyo ndo vitu ambavyo amefunguka mtu mzima Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati anaelezea kuhusiana na issue nzima ya situation ilivyokuwa wakati yeye ameenda kule Marekani kwa ajili ya kwenda kuperform. Sasa Karima Story naye pia ameposti hiyo, akaeleza hapa kwamba Baba Levo njoo upate majibu yako. Ulivyosema Harmonize anaingiza watu 44, walikuwa wanafika hadi 800, ila Konde ana fujo kawapoteza watu wote mjini, kila kona ni yeye. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa Baba Levo naye pia akaja akasema, akazungumzia tena ile issue ya comment ambayo nimeishaizungumzia katika video iliyopita, lakini kuna watu wengine hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho Harmonize amekisema. Kuna mtu hapa anaitwa Rafiki amesema kwamba bwana RIP Sadala. Kuna jamaa hapa anaitwa Maziku Juma 848 anasema kwamba bwana atimue Mtwara, wamefanikiwa kupata wasanii wa taarabu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mziki umekuwa mgumu sana bila kumuongelea Simba, ni kwamba huendi mjini. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana anaongea kinge kizuri kuliko kile cha yule wa upande wa pili, anaitwa Seveha amesema hivyo kwamba yani Harmonize anaongea Kiingereza kizuri kuliko cha upande wa pili. Kuna mtu hapa anaitwa Hamid Hassan 2819 amesema bwana album mbona imepooza mjini. Kuna mtu mwingine anasema bwana sasa nani kauliza. Kuna mtu mwingine anasema bwana Teacher Konde anaitwa Rafaeli Msumari. Kuna jamaa hapa anasema bwana hatimaye Tanzania tumeongeza msanii wa taarabu maana walikuwa wanapotea kabisa. Kuna mwingine anasema bwana hatimaye kujipendekeza kwako kwake kakutaja kwenye wimbo. Kuna vitu vingine kama hivyo, ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana. Nataka nikusomee hapa lakini naona kama vile nikisema nisome zote nitakuwa na kuchosha, lakini ukiwa kama mdau nadhani umemsikia Harmonize alivyoelezea kwamba kuhusiana na hiyo issue ya kwamba kwa nini wasanii wa Tanzania hawajawahi kufikisha watu zaidi ya 1000 katika show zao ambazo wanazifanya huko Marekani. Hii inaonyesha kabisa kwamba ni kutokana na hiyo issue ya kwamba wasanii kwanza wenyewe kwa wenyewe hawasapotiani kwa mujibu wa Harmonize alivyosema, na pia vile vile kutokusapotiana kwa wasanii kunasababisha mashabiki kujigawa, na hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ambayo imefanya mziki wa Watanzania wakienda kule Marekani kwenda kufanya show katika performance zao watu wanakuwa hawajai, yani hawafiki buku, watu wanaanzia tu kwenye 500 mpaka 800. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.